Oh, basi tunaanza kwa mchizi Jenson. Basi ni mchizi ambaye basi alikuwa na tabia kuagiza chakula kwa mgawa, lakini leo chakula ambacho kililetwa basi ni chakula ambacho kilikuwa kibaya, kilikuwa kina ladha. Basi ikabidi aweze kumpigia manager na kumfahamisha kwamba chakula ambacho alichomtumia siku ya leo basi ni chakula ambacho kilikuwa kibaya sana. Basi baada ya kumpigia manager, basi manager ikabidi aweze kumuita bibi ambaye aliyekuwa ameandaa hicho chakula. Basi na ilikuwa ni bibi ambaye anaenda kwa jina la Miriam. Basi bibi Miriam alifahamishwa kwamba itabidi aweze kuelekea kwa huyo customer, basi naweze kumuomba msamaha na record video kuweza kudhibitisha. Basi kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Congo, kutoka Burundi, kutoka Mombasa, kutoka Uganda. Big up sana na kila mahali ambapo hatujataja. Basi big up sana na muendelee kutufuatilia na kututia nguvu ili tuweze kuwaletea movie zetu kila mara na kila siku. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wa siku ya leo. Basi baada ya bibia kupigiwa simu, basi ikabidi aweze kufunga safari hadi kwa Jenson, lakini alikaa sana nje bila kumuona Jenson. Basi baadaye akaweza kufika na akaanza kuomba msamaha. Baadaye Jenson pia akamuomba msamaha kwa vile ambavyo ameweza kumsubirisha hapo nje. Basi baadaye Jenson akamfahamisha waingie ndani ili waweze kuongea, kwa sababu bibi alikuwa amefahamishwa. Basi wakimaliza basi kuomba msamaha aweze kurekodi video ya kuthibitisha kwamba basi aliweza kuomba msamaha na akakubaliwa. Basi bibi Miriam anaishi na mwanaye basi ambaye ndio kwa jina la Avery. Basi na kuna huyu jamaa ambaye kwa jina la Vuga. Basi ni jamaa ambaye alikuwa kwenye mahusiano na bibie Miriam, lakini baadaye akamfahamisha bibie kwamba hataki kulea mtoto, basi anatamani aweze kutoa ujauzito, lakini bibie akaweza kukataa. Sasa kwa sasa hii jamaa Vuga anataka kumchukua mtoto by force ili aende kukaa naye, kwa sababu basi hicho ndio kitu ambacho anachohitaji. Basi hicho kitu kilikuwa kinampesa na bibie Miriam mawazo. Hata manager akifika kazini basi anampata bibie hajafocus na kazi. Basi hicho kitu kikakuwa kinamfanya bibie anafokewa na manager kila mara. Basi na akakuwa anampelekea Jenson chakula mara kwa mara. Basi na Jenson huwa anashukuru sana kwa vile ambavyo bibie anavyojitolea na kumfanyia delivery kila mara. Basi na ikabidi aweze kumshukuru na pesa kwa sababu ya hiyo gharama ambayo alikuwa ameingia hiyo siku nyingine. Basi na baadaye baada ya kurudi akampata tena Vuga alikuwa analazimisha kuingia mjengoni kwake. Basi na hicho kitu kilikuwa kinawakasirisha sana majirani, kwa sababu Vuga alikuwa analeta makelele kila mara. Basi mama mwenye nyumba akakuja kumfahamisha bibie kwamba basi watu wakakuja kutoa tena malalamiko, basi itabidi bibie aweze kufukuzwa hapa mjengoni mahali ambapo alikuwa anaishi. Basi na bibie hicho kitu kilikuwa kinampea mawazo. Basi baadaye Avery ikabidi aweze kumuuliza mamake kwamba basi huyo jamaa ambaye anakujanga kufanya hapo makelele basi ni nani, lakini mamake akamfahamisha kwamba usiwahi kubali kukaribiana na huyo mtu kwa sababu ni mtu mbaya. Basi na baadaye bibie akakuja kufahamishwa kwamba kesi imepelekwa mahakamani na Vuga anataka kuchukua basi kukua na mtoto, lakini bibi akajaribu kumpigia kila mara. Basi na Vuga alikuwa anaenjoy tu zake na minyama kwa sababu hizo ndio vitu zake. Basi baada ya kuona simu imesumbua sana, ikabidi aweze kuchukua. Basi na kwa sababu ako na pesa, basi akamfahamisha bibie kwamba aweze kupatana mahakamani, yeye ana stori nyingi za kuweza kuzungumza na bibie. Basi bibie Miriam alikuwa ana ujanja kwa sababu basi Vuga ako na pesa zake, basi na hizo pesa ndo ambazo zinazompea kiburi. Basi na huyo dada wao walikuwa wanaenjoy akisikia vile ambavyo basi mdozo wao anavyotishia bibie Miriam. Basi na baadaye wakaendelea zao na ngoma. Basi na baadaye siku ya kesho Vuga tena akamfuata bibie Miriam na kumpea zawadi, anadai kwamba anataka kwenda kumwangalia mwanaye, lakini bibie Miriam alikuwa hampei nafasi na kumfahamisha kwamba hautawahi onana na mwanangu kamwe. Basi baada ya kufika kazini, basi manager alikuwa anamfukia bibie kwamba basi jamaa yetu Johnson ameweza kupiga simu kwamba aweze kumpelekea tena chakula. Basi na manager huwa anadai kwamba basi bibi ameshafanya mapenzi na jamaa wetu Johnson kwa sababu basi Johnson ni mtu ambaye huwa anamfuatilia kila mara, na kumbe manager pia anakuanga anamuelewa sana bibi Miriam. Basi na bibi yeye wakati wengine wanafanya zao kazi, basi bibi alikuwa ni mawazo tu, hata afanye kazi yoyote, kwa sababu basi hiyo kesi ambayo imepelekwa mahakamani basi inamfanya bibie akose focus na kazi zote ambazo anazozifanya, kwa sababu anajua hawezi win basi kwa kesi ambayo anayopambana na Vuga. Basi na baadaye mama mwenye nyumba akakuja kumpea notice kwamba basi amepewa wiki moja peke yake ili aweze kutoka hapa kwenye mjengo, kwa sababu kelele zake za kila mara zimezidi. Basi na siku ya leo tena basi Johnson alikuwa ameletewa tena chakula, basi hakikuwa kizuri tena, akaweza kumpigia bibi na kumfahamisha kwamba chakula cha siku ya leo tena hakikuwa kizuri. Basi bibi akaweza kumuomba msamaha. Basi baada ya kuongea, jamaa yetu akahisi kwamba bibi hayuko sawa, basi ikabidi aweze kumuomba Bibi address ili akuje kumwangalia. Basi na baadaye Johnson alikuwa amefika, basi bibi Mariam akaweza kumkumbatia. Basi na baada ya kumkumbatia ikabidi aweze kumuelezea kila kitu kwamba kuna jamaa ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, basi na baadaye akaweza kumpea ujauzito. Basi baadaye akatamani aweze kutoa, lakini akakataa. Basi sasa yeye ameshajipata kimaisha, basi na anatamani aweze kumchukua mwanaye, lakini mimi siko tayari kumpea kwa sababu basi aliniachia mwanangu nikiwa bado mtoto mdogo, basi na nimeweza kumlea peke yangu. Basi jamaa yetu akamwahidi kwamba ataweza kumsaidia kwa sababu jamaa ni mwanasheria ambaye anaaminika sana, basi na sifa zake ni kwamba hajawahi shindwa na kesi yoyote ambayo aliyoisimamia. Basi bibi hakuamini, basi bibi aliweza tu kumshukuru na kumpea kumbato. Basi na kitu ambacho alianza nacho basi ni kumpigia Vuga na kumfahamisha kwamba kama ni mjanja basi itabidi aweze kuachana na hiyo kesi, kwa sababu hataweza kushinda hiyo kesi, kwa sababu mtu ambaye ameichukua basi ni yeye. Basi na atahakikisha kwamba basi jamaa wetu Vuga basi ameacha kumsumbua bibi Miriam, lakini Vuga pia akatamba kwa sababu ya kiburi ya pesa. Lakini yeye jamaa wetu Vuga basi siku ya leo alikuwa anaenda kumchukua mtoto, lakini mtoto pia anamuogopa kwa sababu basi mamake ameshamwambia kwamba huyu ni mtu mbaya. Basi alilazimisha, lakini mtoto akafanikiwa kujiondoa kwenye mikono yake. Baadaye Miriam akaweza kupigiwa simu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kumtishia mwanae. Ikabidi aweze kumpigia Vuga na kumfahamisha kwamba basi hataki aweze kukua karibu na mwanae, kama hataki kusubiria kesi basi itabidi waweze kuenda kimahakama. Basi baadaye rafiki yake ama mshikaji wa Vuga alikuwa anamwambia kwamba kama mtu hakutaki basi usilazimishe, na kwamba wale vidada ni wengi ambao unaweza pewa ujauzito basi aweze kukuzalia. Kama kuna kitu ambacho unanificha mwanangu, basi itabidi uweze kunielekeza ili tuone vile ambavyo tunaweza saidiana. Lakini huyu mshikaji yeye alikuwa atamani basi mshikaji wake aweze kulazimisha kuchukua mtoto ambaye basi hataki kupewa, lakini Vuga yeye anadai kwamba hataweza kumchukua bibi ya Afri kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ako na pesa zake. Lakini baadaye akakuja kufahamisha kwamba hiyo kesi ambayo basi unashindana naye na huyo mtu ambaye ni Jenson basi ataweza kuwin kwa sababu sifa zake ni kwamba hajawahi shindwa na kesi yoyote. Basi baadaye Vuga akaweza kumfuata Johnson na kumfahamisha kwamba basi anataka aweze kuachana na hiyo kesi basi na aweze kumwachia ulinzi wa bibie Afri, lakini jamaa wetu Johnson akadai kwamba yeye hayuko tayari, lakini Vuga akamfahamisha kwamba kama anataka basi aweze kuachana na hiyo kesi atampea kiasi chochote cha pesa ambacho anachohitaji. Basi baadaye bibi Afri alikuwa anamuuliza mama yake kwamba huyo mtu ambaye anayemsumbua kila mara ni nani, lakini ikabidi aweze kumfahamisha mwanawe ukweli kwamba huyo ni babako, lakini aliniachanga muda sana. Lakini bibi Afri akadai kwamba pia mimi simtambui kama babangu kwa sababu alikuwa changa. Basi baadaye Johnson alikuwa amekuja kumwangalia tena Vuga. Basi Vuga akamfahamisha kwamba ako tayari kumpea hiyo milioni 500 ambayo basi alikuwa anaitaka, lakini Johnson akabadilisha akadai kwamba anataka bilioni 1 kama anataka aweze kuachana na hiyo kesi. Basi Johnson huwa anamgeuka Vuga kila mara. Basi na baadaye bibi Miriam alikuwa kazini, basi na manager akamuita akamfahamisha kwamba basi hataki aweze kumuona mtoto wake hapo, kwa sababu bibi alikuwa amekuja na mtoto kazini akiamini kwamba hapo bibi ama Afri atakuwa safe, kwa sababu basi jamaa wetu Vuga ameanza kumsumbua. Lakini manager alimfuta bibi kazi. Basi na baada ya kumfuta kazi hiyo jamaa wetu Vuga tena akakuja kumwangalia Johnson na kumfahamisha kwamba basi ako tayari kumpea kiasi chochote cha pesa ambacho anachokihitaji ili aweze kumwachia hiyo kesi aweze kuishinda. Lakini Johnson akadai kwamba basi ukiweza kunipea hiyo bilioni 1 na pointi kama 5 basi nitaweza kukuachia hiyo kesi basi uweze kushinda. Lakini basi hakufanikiwa. Baadaye akaweza kumpigia bibi Miriam na kumfahamisha kwamba kama mahali ambapo wanakaa si safe, basi itabidi waweze kuhamia nyumbani kwake ili waweze kukua safe. Basi na walikuwa wamehamia nyumbani kwa Johnson rasmi. Basi bibi Afri alikuwa na furaha sana kwa sababu ili nyumba basi ilikuwa jumba la kifalme, basi ilikuwa jumba ambalo limekamilika. Baadaye Vuga akakuja kumtafuta tena bibi Miriam pamoja na bibi Afri, lakini basi majirani akamfahamisha kwamba basi bibi ameweza kuhama asubuhi ya leo. Baadaye akaweza kupigiwa pia simu kwamba kesi ambayo alikuwa anaifuatilia basi ameweza kushindwa na bibie ambaye ni Miriam, basi ameweza kukabidhiwa ulinzi wa mwanaye ambaye ni Afri. Basi na jamaa wetu hana right yoyote kwa huyo mtoto, lakini jamaa akadai kwamba ataweza kufanya kitu chochote ili aweze kumpata. Baadaye bibi Miriam alijiuliza maswali na kudai kwamba ni kitu gani ambacho kinachofanya huyu jamaa aweze kumsaidia. Basi bibi akahisi kwamba basi jamaa Johnson anaweza kuwa anatamani tu kulala na yeye kwa sababu ndio maana anavyomsaidia, lakini Johnson akamfahamisha kwamba yeye amemsaidia kama yeye, basi na hakukuwa na nia ama madhumuni ya kuweza kulala naye. Basi na ingekuwa anatamani kufanya mapenzi na mtu, basi anajua mahali ambapo anapoitoa. Basi akamfahamisha achukue nguo zake basi na aweze kurudi chumbani kwake. Baadaye bibi Miriam aliweza kujihisi mtu mwenye aibu sana na kuona kwamba basi ameweza kujizalilisha mbele ya jamaa wetu Johnson. Lakini basi bibie alikuwa anajifikiria, anashindwa ni kwa nini basi huyu jamaa anawasaidia yeye pamoja na mwanae. Basi baadaye kabla aweze kumfuata Johnson na kumfahamisha kwamba basi anaomba msamaha kwa kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, lakini Johnson akamfahamisha kwamba pia yeye alikuwa na kitu ambacho alikuwa anatamani kumfahamisha. Basi akamfahamisha kwamba kutokea siku ya kwanza ambayo basi alimuona bibie Miriam, basi alitokea kuvutiwa sana na yeye, basi na alitokea sana kumuelewa bibie, lakini alikuwa anatamani sana kumjua bibie aweze kujua kwamba ni bibie wa namna gani ambaye atakayeingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu basi yeye kwenye mahusiano yake ya kitambo basi amepitia mambo nyingi sana, basi ndio maana alikuwa anatamani muda ambao basi atakaomchunguza bibie Miriam, lakini bibie hakuweza kumchomolea jamaa wetu Johnson. Basi pia yeye aliweza kumkubalia, basi na wakakuwa kwenye mahusiano rasmi, lakini basi Vuga aliweza kutuma jambazi ili akuje kumshambulia basi Johnson, basi na alifanikiwa kabisa piga Johnson risasi, lakini kwa bahati nzuri basi Johnson aliweza kusaidiwa na madaktari, basi na akaweza kufahamishwa kwamba wameshatoa marisasi, basi kitu ambacho kimebakia ni Johnson kuweza kurecover. Basi na alikuwa ameshaanza kujihisi vizuri, lakini bibi alijua tu mtu ambaye atakuwa amefanya hicho kitendo basi ni Vuga. Basi baadaye akamfuata Vuga na kumfahamisha kwamba kama anataka aweze kucheza na maisha ya Johnson, basi bibie yeye mwenyewe ataweza kudili naye, kwa sababu hatamani mtu yeyote aweze kucheza na maisha ya Johnson. Baadaye Johnson Vuga akamwita mtu ambaye alikuwa amemtuma kwenda kumwangamiza, lakini akadai kwamba aliweza kumshuti, lakini haelewi kwa nini basi Johnson hajapoteza maisha. Lakini Vuga akamfahamisha kwamba anataka aende kumumalizia, lakini mwanaye ama mshikaji wake alimfuata na kumfahamisha kwamba tumeweza kutoroka huko Afrika Kusini, bado na pia unakuja kuanza vita. Lakini Johnson akadai kwamba Mavuga kitu ambacho anataka ni kuweza kumchukua mwanaye na hakuna kitu kingine. Baadaye Johnson akaweza kuruhusiwa, na baada ya kuruhusiwa basi walikuwa tu wanaenjoy yeye pamoja na bibie Miriam, kwa sababu ni watu ambao kwa muda huo basi wako kwenye mahusiano, basi na kitu ambacho tu kilikuwa kina wakusanyisha pamoja basi ilikuwa ni mabusu tu ndo ambazo zilikuwa zinaendelea. Na huko upande wa pili Johnson alikuwa anamfahamisha mtu ambaye basi alikuwa amemwagiza kwenda kumwangamiza Johnson kwamba asipofanikiwa kumwangamiza basi Johnson basi ataweza kumlipisha madeni zote ambazo ako nazo, basi na ikiwezekana yeye mwenyewe aweze kumwangamiza. Baadaye Johnson mwenyewe akamfuata Vuga, basi na akaweza kuongea na Vuga, lakini alikuwa ameshaandaa maaskari. Basi baada ya Vuga kuongea matope yote ambayo basi alikuwa ameyafanya, basi maaskari wakakuja na kuweza kumweka chini ya ulinzi, na Johnson akamwahidi kwamba ataweza kuhakikisha kwamba ameozea kwenye magereza. Baadaye usiku Johnson alikuwa zake anapumzika, lakini alikuwa na usingizi. Hata bibie Miriam pia basi alikuwa hana usingizi. Basi baada tu ya kufungua mlango, basi akaweza kupatana uso kwa uso na bibie Miriam. Basi bibi akamfahamisha kwamba siku ya leo anaweza lala pamoja. Basi Johnson pia ndio kitu ambacho basi alikuwa anakitamani. Basi ilikuwa tu ni makumbato ndio ambazo zilikuwa zinaendelea. Basi na baada ya siku kadhaa kupita, akaweza kumvisha bibie pete, basi na akaweza kuingia kwenye mahusiano rasmi na si tena mchumba, lakini ni kama mke. Basi na jamaa yetu akamchukulia Afri kama mwanawe wa kumzaa, basi na kumpenda sana bibie Miriam. Basi na ndio itakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi tupatane next. Ciao.